Ni takriban miezi 6 sasa dunia imeshuhudia machafuko yasiyokoma katika ukanda wa Gaza, Israeli dhidi ya Palestina ama Palestina dhidi ya Israel. Lakini tunapoizungumzia Palestina hatumaanishi serikali iliyopo madarakani inayoongozwa na Mahmoud Abbas, bali vikosi vya wanamgambo wenye itikadi kali ya kidini vya Hamas. Ilianza kama vita baina ya nchi mbili. Hata hivyo, kadri siku zilivyozidi kusonga mbele, mataifa mbalimbali hasa yale yenye ushawishi mkubwa wa kisiasa na kiuchumi yalianza kuchukua upande. Mataifa mengi ya kimagharibi yakiongozwa na Marekani yanaonekana kumuunga mkono Israel, huku mataifa ya Ulaya Mashariki na nchi za Asia ya Kati kama vile Iran na Mashariki ya Mbali zikionekana kumuunga mkono Palestina. Sasa dunia ni kama inaiona vita hii inaelekea kuwa ya ulimwengu mzima, wasijue nini hasa kitatokea baadaye. Tukio la karibuni liliyoyaweka mataifa ya Israel na washirika himahima ni tishio la taifa la Iran na kuishambulia Israeli kwa makombora, na ni kama tayari imefanikiwa. Sasa Iran imeshambulia Israeli kwa kurusha ndege zisizo na rubani zipatazo 300 na makombora kuashiria shambulio la kulipiza kisasi lililokuwa likitarajiwa. Jeshi la walinzi wa Iran linalojulikana kama Islamic Revolution Guard Corps IRGC limesema shambulio hilo lililenga maeneo mahususi. Iran ilikuwa imeapa kulipiza kisasi kwa shambulizi la ubalozi mdogo nchini Syria la tarehe 1 Aprili mwaka huu, ambapo maafisa 7 wa IRGC waliuawa akiwemo kamanda mkuu. Iran iliishutumu Israel kwa kufanya shambulizi hilo, lakini Israel haikuthibitisha wala kukanusha taarifa hizo. Jeshi la Israel limesema Israel na nchi nyingine zimenasa makumi ya makombora ya ndege zisizo na rubani, nyingi zikiwa nje ya anga la Israel.
Iran has launched a direct attack from Iranian soil towards the State of Israel. We are closely monitoring Iranian
Rais wa Marekani Joe Biden amelaani shambulio la Iran dhidi ya Israel na kuahidi kuwa Marekani itaisaidia kulinda Israel kwa lengo la kusaidia kuepusha ugomvi kuwa mkubwa.
אזרחי ישראל, בשנים האחרונות וביתר שאת בשבועות האחרונים, ישראל נערכת לאפשרות של תקיפה ישירה מאיראן.
Baada ya shambulio hilo la Iran dhidi ya Israel, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu aliitisha kikao cha baraza la mawaziri la vita na baadaye alizungumza na Rais Biden ambaye alithibitisha kujitolea kwa dhati kwa Marekani kwa usalama wa Israel.
מערכות ההגנה שלנו פרוסות. אנחנו ערוכים לכל תרחיש, הן בהגנה והן בהתקפה. מדינת ישראל חזקה.
Lakini pia msemaji wa jeshi la ulinzi la Israel IDF Admiral Daniel Hagari amesema baadhi ya makombora ya Iran yalishambulia ndani ya Israel na kusababisha uharibifu mdogo wa kambi ya kijeshi, lakini hakuna majeruhi, huku akieleza kuwa wamekamata idadi kubwa ya makombora hayo.
Iran has launched a direct attack from Iranian soil towards the State of Israel. We are closely monitoring Iranian killer
Muda mfupi kabla ya habari za kuanza kwa shambulizi la Iran, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alisema mifumo ya ulinzi ya Israel imewekwa. Baada ya Rais Biden kuzungumza na Bwana Netanyahu, alisema angewakutanisha viongozi wa mataifa yenye nguvu kubwa kiuchumi duniani, yani G7, ili kuratibu jibu la kidiplomasia kwa mashambulizi ya Iran. Baadhi ya viongozi mbalimbali waliamua kuingilia kati kushambuliwa kwa Israel. Waziri Mkuu wa Uingereza Rishi Sunak alilaani shambulio hilo la Iran na kuapa kwamba Uingereza itaendelea kutetea usalama wa Israel na washirika wake wote wa kikanda. Sasa wengine wanaweza kuwa wanajiuliza kwa nini Iran iliishambulia Israel. Mchambuzi wa siasa za kimataifa Majid Mjengwa amesema ishara zote zilionyesha ingetokea, na hapa ninazidi kumnukuu katika andiko lake kwamba ingetokea usiku wa kuamkia Jumapili, wengi hatukulijua, ni Wairani wenyewe waliojua. Tumeona ndege za Irani 300 zisizo na rubani na zingine zikifika kwenye anga la Israel na kusababisha taharuki kwa raia. Makombora ya balistiki yapatayo 200 yamerushwa. Tumeona ustaarabu pia kwamba operesheni imefanywa usiku kuepusha madhara kwa raia ikiwemo watoto endapo ingetokea mchana. Naam, Israel imetangaza kumaliza operesheni yake ya kutimiza ahadi. Iliahidi kulipiza kisasi. Wiki mbili zilizopita, Aprili mosi, ubalozi mdogo wa Iran jijini Damascus, Syria, ulishambuliwa kwa makombora. Maofisa 10 wa ubalozi akiwemo kamanda wa cheo cha juu cha jeshi wa Iran waliuawa. Iran mara moja iliwatuhumu wa Israel kuhusika. Israel kama ilivyotarajiwa hawakukubali na wala hawakukataa kuhusika. Kwa wachambuzi wa habari wanajua nini tafsiri ya hali hiyo. Iran ikaahidi kulipiza kisasi. Ayatollah Khomeini, kiongozi wa mapinduzi ya Kiislamu wa Iran, mwenyewe akatangaza kulipa kisasi. Inashangaza hata mara hii Benjamin Netanyahu ameonekana kushtukizwa kama ilivyotokea kwa Hamas Oktoba 7. Iran na Israel ni mahasimu wa jadi tangu mwaka 1979. Mahasimu hao wameishi katika hali ya kusubiri vita vya moja kwa moja kati yao. Kabla ya jana, mahasimu hao wamekuwa wakipigana kupitia mawakala, yaani proxy war. Iran imekuwa ikiwatumia wapiganaji wa Hezbollah kule Lebanon, imewatumia pia wanamgambo wa Houthi kule Yemen, halikadhalika Hamas. Iran imekuwa pia na vikundi vya wanamgambo inavyovisaidia ndani ya Iraq na Syria. Je, nini kinafuata?
Iran imeshatamka kumaliza kisasi, lakini yamkini Israel ina kisasi kipya cha kulipa dhidi ya Iran. Marekani imempigia magoti mshirika wake Israel isifanye hivyo. Netanyahu atataka kunusuru sura, hata asipolipiza kisasi kikubwa, lakini hata japo ka kisasi kadogo. Hofu iliyopo ni ukweli kuwa kwenye mgogoro kama huu hakuna kisasi kidogo. Kuna hofu ya escalation, kupanuka kwa mgogoro na kuziingiza nchi nyingine ambapo Israel italipiza kisasi. Na Iran sasa imeona inaweza kupimana ubavu na Israel ambayo kwa jicho la Iran imedhoofu kidogo kutokana na vita vya Gaza na mashambulizi ya mara kwa mara kutoka kwa Hezbollah. Je, hili litapelekea vita vya tatu vya dunia? La hasha. Hofu hiyo ingali mbali kwa vile hata washirika wa Israel ikiwemo Marekani hawatokubali mgogoro huu kati ya mataifa ambalo moja lina nguvu za nyuklia ukomae sana na kufika mbali.